Kitabu chako cha Hesabu. Hesabu. Sasa somo hili sitaweza kusema yote, lakini ni utasoma mwenyewe kwa muda wako. Hesabu sura ya 23, sura ya 25 na sura ya 24 na 25 na 31 utapata habari nzima. Na somo la leo inasema Mungu si kama mwanadamu. Hebu sema kwa nguvu, Mungu si kama mwanadamu. Kwa nguvu tena jamani, sema Mungu si kama mwanadamu. Kwa nguvu tena, Mungu sio kama mwanadamu. Jumapili iliyopita tusema enda nasi Bwana. Leo Mungu anasema na sisi, yeye si kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na somo hili ni Hesabu 23 sura, Hesabu 24 na 25. Lakini naomba tusome Hesabu sura ya 23, 19 na 23. Hesabu 23, 19 na 23. Lakini utasoma 22, 23 na 24. Inasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda. Kuna kuulizo pale. Iwapo amenena hatalifikiriza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hebu sema, yeye amebariki nami siwezi kulitangua. Anasema hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme hii katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyatenda Mungu? Ni mambo gani aliyatenda Mungu? Baba, katika jina la Yesu, bariki maneno haya Mungu, tutaposikiliza, wanaotufuatia kwa njia ya mtandao duniani kote, wanaoangalia live na watakaangalia baadaye, Mungu, watakaoangalia somo hili, wachungaji, watumishi wa Mungu, na hata Mungu wale ambao hawajaokoka, Mungu kawahudumie. Tulioko hapa Baba, sema nasi kwa jinsi ya tofauti, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Mungu si kama mwanadamu. Haleluya. Sasa tukiangalia somo hili kwa kuweka tu utangulizi, ukisoma kwenye Yuda sura ya kwanza mstari wa 11 utaona Balaamu ametajwa. Yuda 1 anasema kosa la Balaamu. Alikuwa anawaonya wasiende kwenye kosa la nani? La Balaamu. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo tena sura ya pili 14 kwenye kanisa la Pergamo waliambiwa kwamba walionywa juu ya mafundisho ya Balaamu, na mafundisho hayo ambayo yalikuwa ni hatari, ilikuwa ni vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Na kuzini hapa inaweza kuwa ni zote mbili, kuzini kwa kawaida na pia kuzini kwa kufuata miungu mingine. Kwa hiyo unaangalia Balaamu, lakini sura ya 23, ya 22, 23, 24, 25 na 31 zote zinazungumzia Balaamu. Kwa hiyo ukishaona mtu amechukua nafasi kubwa hivyo kwenye Biblia, maana yake kuna kitu cha muhimu hapo tunachokiangalia. Kwa hiyo japokuwa sitaki kufundisha sura moja moja kwa sababu ni siku moja tu, sijaweka kama series, lakini naamini kile ambacho Mungu anataka ujue asubuhi ya leo utakifahamu. Na hilo neno, hilo jina Balaamu inatokana na neno la Kiebrania ambayo kuna maneno mawili. Moja ni Bela, Bela kabisa hivyo hivyo kama Bela, na Am, A M, Am, Bela. Na hiyo Bela inamaanisha ni cursing, kulaani. Alafu hiyo Am inamaanisha nation. Kwa hiyo jina la hilo Balaamu linamaanisha alaanie mataifa.
Ndio jina lake. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana usiende tu kwenye Biblia au mahali popote ukabeba jina ukampa nani mtoto wako. Sasa ukamuita mtoto wako Balaamu. Alaanie nini? Mataifa. Kwa hiyo jina linabeba maana. Kwa hiyo Balaamu kama alivyoitwa, jina lake linabeba maana yake. Alaanie nini? Mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuanzia sura ya 22 ni ile habari inatuelezea wana wa Israeli sasa wanatoka jangwani. Wako jangwani kule wanapita. Sasa wanakaribia kabisa. Na wasikia vizuri. Wanakaribia kuingia kwenye nchi ya ahadi. Yaani wako karibu, wamepigana huko, wamepita kwenye mambo mbalimbali. Sasa wanakutana na kigingi kinachoitwa Moabu. Moabu anapoangalia anaona sasa Israeli alikuwa anapita anatishia. Israeli ilikuwa ni taifa na hata sasa bado ni taifa linalotishia. Kwa hiyo linapita kwa sababu walikuwa na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaweza. Kwa hiyo Balaamu, kwa hiyo aliposikia Moabu aliposikia habari zao, ikabidi mfalme wao atafute msaada kwa mchawi, kwa mganga. Na hii habari ya Balaamu kidogo inashangaza kwa sababu yani alikuwa anatumika na Mungu lakini bado alikuwa ni mchawi. Alikuwa ni mganga tu wa kienyeji. Kwa hiyo aliposikia akataka sasa, akamuita kwenye sura ya 22, akamwambia naomba uje. Naomba uje unilaanie. Kwa jina lake ni mtu anayelaani. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanataka usifanikiwe ulaaniwe. Kwamba anajaribu. Wanaweza wakawa wafahamu. Lakini kuna mtu alikuwa ameona kwamba wanaenda mahali wanafanikiwa, wanataka kuzuia kwa kuwalaani. Kwa sababu waliona kupigana vita wawezi. Kwa hiyo akaamua aingie kwenye vita vya kiroho. Na hii habari ni ya muhimu sana kwa sababu inatuhusu sisi. Kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Kwa hiyo wana wa Israeli walipigana vita vya kimwili, lakini fika mahali sasa wakaingia vita vya kiroho. Sasa anasema naomba uje unilaanie. Mfalme Balaki akatuma. Ukisoma pale kwenye 22 pale tusome kidogo. Ukisoma pale kwenye mstari wa kwanza, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya mto wa Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Moabu akaogopa hawa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akamwambia wana wa Israeli Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya shambani. Na Balaki mwana Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu alaanie mataifa, mwana wa Beori, na hata Pethori ulio kando ya mto mpaka wa nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri. Tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye unayembarikie ubarikiwa, na yeye mlaanie hulaaniwa. Kama uje walaani, kwa sababu sasa ukiangalia tu sentensi, anayeweza kulaani na anaweza kubariki akabarikiwa, anaweza kulaani ukalaaniwa ni nani? Ni Mungu. Naomba sifuatie vizuri. Lakini huyu jamaa pia na yeye katika ile eneo alikuwa anaweza kulaani. Alikuwa akitamka, kwa sababu maana yake ukiona hivi, maana yake walishachunguza, wakashaelewa kwamba huyu jamaa mambo yake sio mchezo. Wewe niwaambie, watu waliokoka wengi na baadhi ya watu wengi wanasema hakuna uganga, hakuna uchawi. Kuna watu kawaulize, kuna watu walibebwa wakabebwa kichawi akawekwa, umelala kitandani unajikuta umelala chini. Unaelewa ninachosema? Kwamba uganga sio kwamba haupo, upo, na wachawi wapo na wana nguvu, lakini hawana nguvu kwa mtu aliyeokoka. Haleluya. Sema amina kwa nguvu. Hawana nguvu. Sasa kwa hiyo huyu Si mnajua mnasema kuna watu wakati labda ikifika nyakati fulani fulani wanasikia za chaguzi au zakati mbalimbali, wanaenda kwa maji marefu, wanaenda si kwa nani, mnawafahamu wenyewe kwamba huyu ni kiboko huyu. Kuna watu wanaofahamika kwamba watu wanalipa fedha wanaenda kwa sababu wanajua akifanya kitu mambo yanatokea. Sasa ndio alikuwa huyu Balaamu alaani mataifa. Kwa hiyo wakawaambia njoo mnilaanie hao watu kwa sababu kimwili siwawezi. Zamani nakumbuka alikuwa tunapiganaga tukiwa wadogo. Sijui kama mmeshapigana zamani, sasa hivi sipigani. Ilikuwa kuna ngumi za juu juu na za chini chini. Wangapi wameshapigana ngumi za juu juu na za chini chini? Haleluya. Mnapigana za juu juu na za chini chini. Sasa tunaanza. Kwa hiyo kama uwezo wa juu juu za chini chini. Kwa hiyo akaona hawa jamaa siwawezi, kwa vita haiwezekani. Lakini hawa tuwalaani, tutamke laana juu yao ili kwamba nipigane nao. Kwa hiyo akakaribisha kwa mganga ili aje kuwalaani wana wa Israeli. Kwa sababu huyu jamaa siwezi kumweka kama alikuwa anatumika na shetani na bado anatumika na Mungu wakati huo huo. Ni habari ya ajabu kidogo. Lakini kwa hiyo wakawaita wakaja. Pia akasema ngoja nikamuulize Mungu. Kwa Balaamu akaenda akamuuliza Mungu kwamba kuna watu ambao wamekuja wanataka niende kwa laani watu fulani. Mungu pia anasema alipokuja akamwambia, Balaamu uko na watu gani? Anamuuliza Mungu, hao watu uko nao ni watu gani? Na mimi nakuuliza kwa maisha yako uko na watu gani? Kwenye biashara yako uko na nani? Kwenye ndoa yako uko na nani? Kwa sababu hiyo inachangia sana kufanikiwa kwako. Kwa hiyo akamwambia watu aina gani? Mungu alishaona hao watu sio wazuri. Kwa hiyo lakini Balaamu Mungu akamwambia wasikilize. Akawasikiliza. Ndio akamwambia twende. Mungu akamwambia hao watu usiende nao. Lakini Balaamu hajasikia. Akamwambia usiende nao kama hao watu ni wabaya. Wakati mwingine kwenye maisha yako, inaweza ni kwenye hata kama ni vijana unataka kuolewa au kuoa, Mungu anaweza kuambia huyo mtu usifanye nini? Usiende naye. Lakini ukiangalia kwa nje, unaona kama huyu anafaa. Lakini Mungu anasema akamwambia hapana, hao watu sio wazuri, usiende nao. Lakini alipoambiwa akaleta ujumbe sawa kweli. Kama Mungu ananiambia, Balaamu anasema Mungu ananiambia nisiende. Lakini walipopeleka taarifa kwa mfalme, mfalme akamwambia, akatuma watu wenye cheo zaidi. Akatuma watu ambao na akaahidi kwamba atampa fedha nyingi sana maada mtu aje kulaani. Basi akasema kaeni hapa nikamuulize Mungu tena. Nisikize. Mungu akishakwambia jambo kamaliza. Akishasema kamaliza. Hauna haja tena ya kutaka, kwa sababu kuna mtu Mungu ameshakwambia hapana, lakini wewe kwa sababu unataka. Kuna hadithi moja, mtu mmoja ambaye akamfuata mke wake akamwambia, mke wangu, sisi hapa tuna kanisa dogo la watu 20, lakini nimefuatwa, nimeambiwa kuna kanisa la kuchunga lenye watu kama 500 hivi, watu wengi. Kwa hiyo sasa nataka tumuombe Mungu, nisikie vizuri. Tumuombe Mungu kwamba tubaki hapa au tuende kwa ile kanisa la watu 500. Mke wake akamwambia basi tunataka tuombe pamoja. Walikuwa na gorofa, mke wake alikuwa chini, yeye alikuwa yuko juu. Kaambia naenda juu kuomba, wewe kaa hapa chini na nikamwombe Mungu, nimuulize Mungu anasemaje. Mke akamwambia twende wote. Akamwambia sikiliza, wewe ndio wapi wewe? Wewe kaa hapa chini. Alafu anze kufunga vitu. Alafu mimi naenda kumuomba Mungu. Wangapi wameelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe funga vitu. Yeye maana yake yeye kule ameshakubali. Yaani kuondoka tayari alishaamua anaondoka. Kwa hiyo haja kuomba Mungu hata hivyo. Kwambia wewe funga vitu. Nikishuka kule kutoka kwa Mungu tuondoka zetu. Sasa hapo Mungu amesema ndio Balaamu hapa. Mungu amwambia hapana, lakini yeye akasema haiwezekana. Mungu abadilisha. Sikiza, Mungu akisema hapana ni hapana. Hapana ya Mungu sio ya Kiswahili kama ya Waswahili. Mswahili ukimkaribisha ambia njoo karibu ule, anasikia njaa lakini anakuambia nimeshiba, asante. Kwa hiyo mpaka ale umkaribishe mara tatu. Na hii kama na yeye Karibisha naye hakukaribishi kwamba yeye akaribisha, anakuambia anakaribisha sio ule. Anakaribisha tu kwamba huyu amekukaribisha, lakini sio ule. Sio unakaribishwa alafu unakula. Lakini kwa hiyo anakaribisha hamaanishi, na anayesema asante na yeye hamaanishi, ana njaa lakini karibu ule. Kwa hiyo mmoja kama anamvizia mwenzake. Sasa ole wako ukinikaribisha mimi nakula, utajua mwenyewe. Tena nakula matonge makubwa makubwa. Mungu asaidie jamani. Sasa kwa hiyo lakini Mungu akisema hapana ni hapana. Akisema ndio ni ndio. Kwa Balaamu aliposikia anaahidiwa mambo makubwa makubwa, akabidi amwambie Mungu tena. Mungu alipoona hilo tunachoita kuna permissive will of God. Kama mapenzi yasiyo makamilifu ya Mungu na perfect will of God, mapenzi makamilifu ya Mungu. Nisikie vizuri. Kwa Balaamu yeye hapa Mungu baadaye alipomfuata ya Mungu akamwambia basi nenda. Mungu akamwambia wapi? Nenda. Sasa Mungu amwambia nenda, lakini sio kama Mungu amekubali. Ni kwa sababu ameshamuona Balaamu. Mungu anaweza kukupa kitu. Ndio maana wengine mnateseka wakati mwingine kwa sababu hamfanyi mapenzi makamilifu ya Mungu. Unafanya kile ambacho wewe unataka. Kama Mungu amekupa kile unachokitaka, pokea. Kama ni mume amekupa sababu ulimtaka, kama ni mke uliangalia shape yake, lakini Mungu hajatamani, sio anaona atakusumbua. Lakini uliangalia shape, anamwambia sawa. Wewe uliangalia magari, Mungu anamwambia haya fanya tu. Kama ni biashara, Mungu anamwambia usifanye, unasema inalipa. Inalipa, unafanya, anamwambia haya fanya. Kama ni huduma, hajakwambia ufanye huduma fulani, unajikuta umeingia kwenye huduma, akwambia haya fanya. Nenda, kwa sababu kuna kitu unachokiangalia katika ulimwengu wa kimwili, lakini Mungu anaangalia katika ulimwengu wa kiroho. Mungu akusaidie ili ufanye mapenzi makamilifu ya Mungu. Ujue kabisa kile unachokifanya ni Mungu, na sio kila kitu unachokifanya kwa sababu unakifanya ukajua kama ni Mungu. Wewe mwenyewe zakati kwa sababu umetaka, Mungu amekuacha. Na hamna kitu kibaya kama Mungu afike mahali akuache ufanye mapenzi yako tu, hata kama ni kanisa, hata kama ni mchungaji, unaweza kufanya mambo yako. Balaamu hapa kama Mungu amwachie aende, lakini ukija kusoma utajua kwa nini Mungu alikataa. Mungu alikasirika. Ukiona pale mbele wakati Balaamu anaondoka, Mungu, Biblia inasema alikasirika, na Mungu alitaka kumuua Balaamu. Wakati anaenda, bahati nzuri punda akamwona Mungu. Unapokuwa haufanyi mapenzi makamilifu ya Mungu, hauwezi kumuona Mungu, hauwezi kuwa na maono, hauwezi kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo huyu hapa japokuwa alikuwa anamsikia Mungu, lakini alipoondoka yale mapenzi ya Mungu, basi hakuweza kumsikia Mungu tena. Aliyemuona Mungu, malaika wa Bwana, hakuwa Balaamu. Aliyemuona malaika wa Bwana alikuwa ni punda. Akawa amekuwa kipofu. Inawezekana wewe ni kipofu kwa sababu hauko kwenye mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu asubuhi ya leo, nioneshe mapenzi yako makamilifu. Usiangalie kwa jinsi ya mwili, usiangalie kwa jinsi unavyoona wewe. Mungu au wanadamu wanavyoona. Unaweza ukawa unaona unafanikiwa, lakini ikawa uko nje ya mapenzi ya Mungu. Asubuhi ya leo Mungu akuweke kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu. Haleluya. Maana Mungu si kama mwanadamu. Mungu anabakia kuwa Mungu tu. Kwa Balaamu akaenda, akafika mahali punda akasimama, akasimama chini. Balaamu akakasirika. Balaamu akataka kumpiga punda ule, akampiga ule punda, akasema ningekuwa na upanga. Hapa ndio mara tunaona punda anaongea. Sikiliza, Mungu kama Mungu anaweza kutumia chochote. Kwa hiyo Mungu anamtumia punda kuongea na Balaamu, kumwonya Balaamu katika njia ambayo anaiendea. Mungu akamtumia punda kumsaidia asiuawe. Haleluya, Mungu atusaidie. Kama Mungu alitumia punda, wewe una Roho Mtakatifu. Kama nataka kuongea na wewe kwenye dunia hii, tunahitaji Mungu atuongoze. Kipindi tunachoishi ni kipindi cha hatari. Wakati mwingine Mungu atakuwa kuongoze, labda hata huyu usisalimiane naye kwa sababu ya hali halisi, labda usiende mahali fulani kwa sababu kuna hata magonjwa yaliyopo sasa hivi, kwamba usiende mahali fulani kwa sababu labda utapata kitu fulani. Mungu sio kama mwanadamu anavyotenda kazi, sio kama mwanadamu anavyotenda. Kwa hiyo alitumia punda Mungu anatumia punda, lakini sisi tuna Roho Mtakatifu anasema na sisi. Mungu akusaidie asubuhi ya leo uweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi. Mungu atusaidie sana. Haleluya tena. Nasema tena haleluya. Kwa Balaamu baadaye akaenda, Mungu akamwambia haya nenda, lakini nitachokuambia sema hicho hicho. Kwa hiyo kamruhusu aende, anatumika na shetani, anatumika na Mungu. Yaani sasa hapa, yani anatumika na uchawi, anatumika na Mungu. Lakini tumwambia kile nitachosema nakubaliana na wewe. Tunapoona hapa Mungu anakubaliana na mwanadamu, wanafanya makubaliano, wanafanya negotiation. Kwa hiyo akaenda sasa, lakini anafika pale Balaamu anampokea mapokeo makubwa sana. Kwa hiyo anasema jenga madhabahu, sura ya 23 pale. Balaamu akamwambia kwamba Balaki akamwambia ajenge madhabahu 7 na atoe dhabihu. Sikiza vizuri, haya mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Haya mambo yanaendelea katika wakati wetu tulioko nao, kwamba ajenge madhabahu, atoe na sadaka, asimame na sadaka. Ile sadaka atakayotoa kwa ajili ya kumlaani Israeli, kama ametoa sadaka. Ndio maana kuna wakati mwingine hata kipindi chetu kuna watu wanatoa hela, kuna watu wanatoa wazazi wao, kuna watu wanatoa makafara kwamba mtu asifanikiwe. Nisikize vizuri. Kwa hiyo akatoa, akamwambia simama kwenye sadaka yako. Na Balaamu akawa anafanya uganga wake ili aweze kumlaani Israeli. Anafanya uganga wake, katoa sadaka, Balaki amesimama kwenye sadaka yake. Lakini Mungu akasema kwenye ule mstari wa 18 pale, naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize ewe mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo. Hapo sasa tunazungumza, Mungu sio mtu aseme uongo. Kwa nini? Kwa sababu hapa Balaki anataka kumlaani Israeli. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, andika tu tutasoma. Mungu alimwambia Ibrahim, ondoka katika nchi ya baba yako, wewe katika nchi ya mbali, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Nisikize vizuri, anayekulaani nitamlaani. Hapa tayari Mungu wa miungu, Baba wa miungu, yeye ambaye aliye ni Mungu aliyeketi mahali pa juu, alishatamka kwamba yeye Ibrahimu na uzao wake wamebarikiwa na kupitia mataifa watabarikiwa. Lakini Balaki leo anataka amlaani na Mungu alishabariki. Kwa hiyo anasema Mungu hawezi kusema uongo, alishasema kwamba Israeli imebarikiwa, ndio hivyo ilivyo, haitabadilika. Sema amina tena, haleluya. Kwa hiyo Mungu sio mtu ataseme uongo, alishaongea kwamba atabarikiwa. Naongea na watu leo. Kanisa la leo tumekaa kama watu ambao tujui sisi ni wana wa Israeli kwa njia ya imani. Maana yake Mungu alishasema tutabarikiwa. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna yeyote atakayeweza kukulaani, kwa sababu Bwana alishatamka baraka juu yako. Wewe umebarikiwa na ndivyo hivyo ilivyo. Wanaonielewa sema amina, na mpige Bwana makofi kama wana tumebarikiwa. Bwana alishasema. Yesu mtu aseme uongo. Wanadamu tumejaa uongo. Hata wewe ulishasema mmoja, hata na mimi inawezekana nishasema. Mtoto anakuambia baba, unapoenda niletee ndege. Unaambia sawa mwanangu, nitakuletea ndege, wakati unajua kabisa hata baskeli hauna, hata unapoenda hapo hela ya nauli umekopa, lakini unasema utaleta ndege. Lakini Mungu si kama mwanadamu haseme uongo. Akisema utapata ndege, utapata ndege. Akisema utaolewa, utaolewa. Akisema utapona, utapona. Akisema utazaa, Nasema tena haleluya. Yasema haleluya. Kasema nitakulinda hata acha mguu wako usogezwe, ni kweli. Kasema kwamba ni Mungu akuponyaye, ni kweli. Na leo asubuhi ya leo nataka uelewe kama ambavyo Mungu alivyosema, hata kama wachawi wamekaa, hata kama mizimu imekaa, hata kama wametoa sadaka kwenye madhabahu zao, nisikize ujumbe leo ni wa kinabii kwako. Hizo madhabahu zao, haya maombi hayo wanaoyasema hayatatimia kwako katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyosimamishwa kinyume na wewe haitabadilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kama unanielewa, sema amina tena, sema amina kubwa. Haitageuza kile Mungu alichosema juu ya maisha yako. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya tena. Wakati mmoja Mungu akaniambia nitakwenda kwenye mataifa, nitakwenda mahali mbalimbali. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002. Bwana anaongea na mimi, nitakwenda kwenye mataifa. Nikiangalia familia yangu, nikiangalia wazazi wangu, nikiangalia maisha yangu, na hapo nilipo sijawahi kutoka kwenda popote. Mungu ananiambia habari ya mataifa, hata shilingi 100 nauli ya kutoka hapa kwenda mahali sikuwa nayo, sadaka sikuwa nayo. Bwana ananiambia utakwenda kwenye mataifa. Nami hilo neno likanikamata, nikasema nataka niende Marekani. Oh, wakati wa mwaka 2003 kwenda Marekani ilikuwa ni mchezo, lakini Bwana alishasema, hasemi uongo. Nikaanza kuambia watu, nikaambia mama yangu nitakwenda Marekani. Nikiona ndege inapaa nasema siku moja na mimi nitakwenda Marekani. Sijawahi kwenda hata popote, lakini Mungu sio mtu hata aseme uongo. Wakati ulipofika, haleluya, wakati ulipofika nilipanda ndege, haleluya, nikaenda. Maana Mungu sio mtu aseme uongo. Kibinadamu ilikuwa haiwezekani, kibinadamu ilikuwa ni ngumu, lakini niliangalia kile ambacho Mungu amesema, haleluya. Tena hiyo alichosema Mungu, sijaisha kwenda Marekani tu, nilikwenda Korea Kusini, nikakwenda nchi mbalimbali, labda nitakwenda, lakini Mungu amesema. Hiyo ni Mungu aliniambia mimi. Wewe Mungu amekwambia nini? Usiangalie mazingira yako. Haleluya tena. Mungu alisema kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Hilo neno nikalichukua, nikalibeba. Isaya 54:17. Nilipokuwa nasafiri mwaka 2003 kwenda Marekani, tukiwa Kitengela, tulivamiwa na majambazi, na walipotuvamia wale majambazi, mwisho wa siku alipiga risasi mbili kunielekea, lakini Bwana ambaye alikuwa amekusudia hizo risasi zilipaa juu, mimi nikawa ni mzima. Maana hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Nasema hutakufa bali utaishi. Natangaza kwa dunia, Mungu amesema sitakufa bali nitaishi. Kuna korona sawa, sitakufa bali nitaishi. Kuna ukimwi sawa, sitakufa bali nitaishi. Kuna ajali, sitakufa bali nitaishi. Bwana amesema, sema tena amina, sema amina kwa hewa. Tamka, sema sitakufa bali nitaishi. Sema kwa nguvu, sitakufa bali nitaishi. Sema kwa sauti tena, sitakufa bali nitaishi. Tuyatangaze matendo makuu ya Bwana, tuone leo nani ndio mkweli. Mungu ni mkweli, aseme uongo. Hujanielewa? Mguse mwenzako, mguse mwenzako, mguse mwenzako, mguse, nipungie na nipungie na nipungie namna hii. Sikiliza, wewe usipoelewa ujumbe huu tutakuzika. Usipoelewa tutakuzika. Maana tunaishi kwenye nchi ya dunia iliyojaa hofu, lakini wale wanamjua Mungu wao, Mungu amesema sitakufa, huna haja. Biblia Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Hata kama uko kwenye oksijeni unasikiza sasa hivi, kwenye uvuli wa bonde la mauti hautakufa, hautakufa. Bwana amesema, Bwana amesema, sema amina wewe. Bwana amesema, Bwana amesema sitakufa bali nitaishi. Haleluya.
Akaambia siwezi. Mwambie mwenzako hutakufa bali utaishi. Mshike mkono mwambie hutakufa. Nisikilize vizuri. Sasa hivi dunia kuna pande mbili za chanjo au kutokuchanjwa. Sasa wanaogopa chanjo, wanaogopa chanjo kwa sababu ina madhara wanavyosema. Wanaogopa. Lakini usipochanjwa bado corona ipo. Si ndivyo? Kwa hiyo unaogopa uchanjwe usichanjwe, hofu iko wapi? Pale pale. Lakini sisi tunamtumaini Bwana. Haleluya. Sitaki kanisa liogope. Tuelewe Mungu alivyosema tutakunywa vitu vya kuficha vitatuua. Hiyo ni kweli. Haleluya. Hiyo ni kweli.
Amina.
Najua inashangaza mtu anaamini chanjo kuliko Mungu. Lazima tumwamini Mungu. Na madaktari wapo sawa, wataalamu wapo sawa, lakini tunaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba kila kitu. Yeye ndiye aliyeshasema. Haleluya. Wakati wa Israeli kipindi wanatoka, kuna wakati giza ina dunia nzima ina giza, lakini Gosheni hakuna giza. Mawe inapiga, wanyama wengi wanakufa, lakini wao hawajafa. Wazaliwa wa kwanza wakafa. Nami natangaza Gosheni kwako, juu ya mke wako, watoto wako. Sema amina wewe. Natangaza ulinzi wa Bwana juu yao. Haleluya. Haleluya tena. Mungu sio mtu aseme uongo. Mungu sio mtu aseme uongo. Inashangaza ukipewa panado tatu naamini. Si ndivyo? Inashangaza ukipewa chumvi unaamini. Ukipewa mafuta unaamini. Lakini bila Mungu hamna chochote. Mungu ndio kila kitu. Wewe usiniangalie tu. Nasema leo toka na imani hapa. Wewe ishi maisha yako, kwa wakati wa Bwana ukifika wakufa utakufa. Utakufa hivi hivi. Wewe sio mende, kama zako wewe sio mende, ufe kama mende.
Yesu nende.
Haleluya.
Amina.
Anasema pia Mungu sasa sio kama mtu ajute. Mungu ajuti. Karama za Mungu hazina majuto. Najua huu mstari hapo umejificha. Maana hapa wana wa Israeli waliingia kutoka Misri, waliingia kwa manunguniko makali. Walimkosea Mungu kwa jinsi ya ajabu. Maana yake ingesababisha Mungu ajute. Lakini anasema hata kama wamekosea ni watoto wangu, bado hao nawapenda. Haleluya tena. Kaya hajajuta kuwachagua Israeli. Nasema wewe Mungu hajajuta kukuchagua. Alikufa kwa ajili yako. Hajajuta. Haleluya. Anakupenda. Nataka uelewe, kaya akikupa karama, akupa vipawa, katupa uzima, kasema kwamba nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Na wewe una uzima tele. Naongea na wewe, nataka uelewe ujumbe huu asubuhi ya leo. Kwa sababu utafanyaje? Hata unaona watu wanavaa barakoa. Hivi barakoa itakulinda kweli wewe? Barakoa zenyewe unavaa, yaani wakati na kirusi yenyewe kinaweza kikakutime. Ukikivua tu hivyo wakati unakula kinaingia. Unajisema umejilinda, umejilinda kitu gani? Mungu. Haleluya. Nasema Mungu, vaa barakoa lakini una Mungu na imani. Haleluya. Hata kama umechanjwa uwe na imani. Hujachanjwa uwe na imani. Haleluya. Kama Mungu ameahidi hatajuta. Mungu sema kwamba Mungu hatajuta. Haleluya. Anasema iwapo amesema hatalitenda. Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana. Narudia tena, Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana. Mungu akisema utakufa, hakuna kusema utakufa. Mungu akisema amekubariki, hakuna atakayekataa usibarikiwe. Utapita kwenye vikwazo, utapita, lakini kasema ndio. Na amesema mwezi wa 8 huu Mungu amesema ndio, anaweza kukuinua kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Mwezi wa 8 pokea hiyo neema, upandishwe cheo katika jina la Yesu.
Biashara yako inyanyuke. Haleluya. Mungu amesema ndio wa kanisa la Maranatha. Imeshasema mwezi wa 8 tutakwenda kuona maajabu mahali hapa. Tutakwenda kuona viwete akitembea mahali hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Vipofu wataona. Haleluya. Wakati wa uganga wa kina Balaamu umekwisha. Ni wakati wa watumishi wa Mungu kusimama kuiambia dunia kweli ya Mungu, watu kumwona Mungu. Matendo yale yalikuwa yakitendeka wakati wa mitume, tutakwenda kuona ikirejea tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akikwambia kitu lazima atatimiza. Akisema hakuna kuzuia. Wakati wote tutakuwa na washaka kwa sababu ya pale unapopitia. Ndugu yangu, unapopitia shida, acha kulia, acha kulalamika, acha kusononeka. Yasema hapo kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Unaenda mahali kuna shida zipo, lakini Bwana yuko na wewe. Haleluya. Wakati mmoja baba mmoja alikuwa kwenye maombi, akamwambia Mungu, sikuelewi, kwa sababu pale ninapokutaka sana ndipo ambapo unakuwa mbali na mimi, pale ambapo unapokuhitaji ndipo ambapo unakuwa mbali. Kwa sababu alikuwa anaona, aliona kwenye maono kwamba anatembea, alikuwa anatembea tuseme kwenye matope au kwenye snow. Ukitembea zile hatua zako, ukitembea zinaonekana, ukitembea zinaonekana. Kwa wakati wa raha alikuwa anaona miguu yake na miguu ya Mungu. Kwa hiyo anaona miguu minne wakati wa raha, wakati wa shida, wakati wa taabu, akawa anaona miguu yake peke yake. Akamwambia Mungu, mbona wakati wa mateso ndio umeniacha? Ndipo naona unapopita, inawezekana kwenye ndoa, inawezekana hauna hela, inawezekana magonjwa, hapo unasema Mungu ameniacha. Lakini Mungu akamwambia, mwanangu, pale ambapo ulikuwa unaona miguu ya mtu mmoja haikuwa miguu yako, ilikuwa ni ya kwangu, nimekubeba. Wakati wa matatizo Mungu anakubeba. Wakati wa shida Mungu anakubeba. Au pite peke yako, mimi mwenzako siko peke yangu, Mungu amenibeba. Mungu amenibeba. Kaya amekubeba, haleluya. Hajakuacha sasa, sitakuacha wala sitakupungukia. Akisema ndio hivyo amesema. Mwanadamu akisema hatimizi. Mtu anaweza akakuahidi asikusaidie. Haleluya. Mguse mwenzako, mguse mwenzako, mwambie Mungu akikuahidi usijitahidi, mguse, mguse, usiogope kumgusa, mguse. Wepo hapa. Sikia neno. Haleluya. Sema amina kwa nguvu. Haleluya. Sema amina kwa nguvu. Haleluya. Nimekuja kutangaza kwamba Mungu anaweza. Mapepo yana mamlaka, wala nguvu za giza, wala wachawi, wala magonjwa juu yako. Asubuhi ya leo piga shangwe na vigelegele, maana tunaye Mungu. Akisema amesema. Elewa leo, akisema amesema. Haleluya. Hiyo hapa amenena hata litenda. Hiyo hapa amenena hata lifikiriza. Kila ambacho Mungu ameahidi kwa kanisa, anasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Haijalishi watu wanafanya sasa hivi, malango ya, na mimi nataka kuona kanisa sasa hivi. Nataka nikuone wewe ambaye umekudharau, wale kuona kwamba sio chochote, wale kuona sio lolote. Kuanzia leo biashara nyingi za watu wa Mungu haziendi. Kuna watu wanatamka usifanikiwe, wanafanya mambo sio mpango wa Mungu. Huyu hapo ulipo sio mpango wa Mungu, uteseke. Bwana alisema nitakubariki, nitakuinua, nitakubariki. Hayo ni ya kweli, lazima yatimie na itakuwa hivyo. Kila aliyeko mahali hapa asubuhi ya leo, hata kama baba yako hajaokoka, sasa nitakuokoa na familia yako. Tutaomba leo, hataokoka. Mme wako hataokoka, watoto wako wataokoka, jirani zako wataokoka, maana alisema. Haleluya. Anasema nilaania watu. Ukisoma sura ya 24 pale, ukisoma pale kama sasa nilaanie, alipoona kwamba Mungu amekataa asiolaani watu wake. Na anasema leo hakuna mtu yeyote anaweza kulaani. Ndio watu wanakimbia. Kama umeokoka, kama una Mungu, hakuna anayekulaani. Pale anasema hakuna uganga wala uchawi. Amejaribu, kajaribu, kajaribu Balaamu, lakini anagonga mwamba.
Nasema leo waganga hawataacha kujaribu. Wengine majina yenu yamefungwa mahali, biashara zenu zimefungwa mahali, lakini watafunga, watakesha, lakini hakuna laana wala uchawi wowote wala uganga wowote utakao kusogelea katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo kila ngome zote tunakwenda kubadilisha, lazima utoboze katika jina la Yesu, lazima ufanikiwe. Ninasema lazima, hiyo sio hiari, ninasema lazima. Shetani apende asipende, ni lazima utoboe, ni lazima utoke, ni lazima iwe, ni lazima. Kama ni mgonjwa lazima upone, kupona ni lazima, sio hiari. Kama ni kiwete lazima utembee, kama ni mama mjamzito, kama ni mama hauna mimba utapata mimba katika jina la Yesu. Lazima itokee, ninasema inatokea, ninasema inatokea, inakwenda kuwa katika jina la Yesu. Ninakwenda kuona matendo ya Bwana yakitokea. Sema tena amina, sema tena amina. Mwezi wa 8 hata kushangaza Bwana, mwezi wa 8 ninaona shangilia Bwana, kuna kitu kinatokea. Watoto wa Mungu, ninamuona Bwana, ninaona uweza wake, ninaona mabadiliko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pale uliposimama, pale uliposimama, usitoke uone. Pale uliposimama. Oh, asubuhi ya leo hata unachokia mtandao, kama uko hapa leo ni mgonjwa, umeingia mahali hapa, sogeza madhabahu pembeni. Kama uko hapa ni mgonjwa, umeingia ni mgonjwa, haijalishi unaumwa nini, kwa sababu Bwana si mwongo. Nataka leo niombe na wewe, kama una pressure, kama una sukari, kama una chochote ambacho unachojua, sogea pembeni, nataka niombe na wewe. Unatoka ukiwa mzima leo, pressure inaondoka. Kama ni mgumba, tutakwenda kuomba na wewe, Bwana anakwenda kukuponya katika jina la Yesu. Kama kuna maroho yalikuwa kufuatilia, leo yanaachia, pressure inaachia. Usipige magoti mama, simama tu. Pressure inaachia katika jina la Yesu. Unaifuatia kwa njia ya mtandao, hata kama unasikia ukiwa hospitalini, ninakwenda kutangaza neema ya Bwana asubuhi ya leo. Kansa inakwenda kuachia, pressure inakwenda kuachia, ukimwi inakwenda kupona katika jina la Yesu. Kama unanifuatia kwa njia ya mtandao na una mtoto, weka mkono wako kwenye tumbo lako, ninakwenda kuomba asubuhi ya leo. Rika mama mama sanda, weka mikono yako juu, kila mmoja kanisa zima, tuwe katika ule maombi. Haleluya tena. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Jina la Yesu. Rabasakarababa, hauna kazi. Karabashataraba. Haleluya. Kama uko mahali hapa kuna mtu anadai hela yako, hajakulipa muda mrefu, sogea hapa mbele nyuma yao. Twende tuombe. Mungu anaweza. Unadai hela mwezi wa 8, twende tuone miujiza hata kwa njia ya mtandao. Kila anaposema haya yote, unadai hela, unamdai mtu hela. Karapasakaraba shoroboza karaboza karabasatarababa. Na pia kama uko katikati yetu pia unadaiwa hela, umeshindwa kulipa, mwezi wa 8 unakwenda kulipa ya madeni, sogea mbele na wewe. Mungu anakusaidia. Sio kwa utalipa tu, bali utalipa kwa jina la Yesu. Kuna wengine mtatoka hapa mtapokea message za kupewa hela. Mwezi wa 8 utaisha, unakwenda kulipwa hela zako, unakwenda kupata kazi kwa jina la Yesu. Wewe ambao unaumwa, weka mkono wako pale panapokuuma. Weka mkono wako pale panapokuuma. Kama unaumwa mwili mzima, weka mkono wako moyoni mwako kwa jina la Yesu. Kama uko hapa, uwe katika maombi. Haleluya. Kila kitu kinaondoka. Unatoka ukiwa mzima na kwenda kuomba sasa. Rapatakaraba. Endelea kuomba na kuomba. Omba na kuomba, omba na kuomba sasa. Hata ulioko kwa njia ya mtandao, omba na kuomba kwa njia, nyanyua sauti yako zaidi. Nyanyua sauti yako zaidi. Kuna neema ya Mungu. Mungu amenituma mahali hapa na anakwenda kufanya. Nyanyua sauti yako zaidi, nyanyua sauti. Karabasatarababa. Nyanyua sauti yako zaidi. Lazima upone, sio kesho, ni leo. Kama ni ugonjwa unaondoka, kama ni ugumba unaondoka, kama ni kansa inaondoka, pressure inaondoka, na madeni yanalipwa kwa jina Yesu. Wale wasio na kazi wapokea kazi. Endelea kuomba na kuomba kwa jina la Yesu. Omba, omba na kuomba, pokea kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, natamka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Haya yanakusumbua, iachie, iachie, usione tena mateso yako, yaachie. Karapasa. Natamka kama nabii wa Bwana, majira kama haya mwakani ukakumbatia mtoto katika jina la Yesu. Utasa, ugumba, toka, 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 usilie tena, usilie tena, usilie tena. Naona Bwana anafungua tumbo lako, kinafunguka, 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 funguka. Mateso, machozi uliolia, huzuni ambalo umepitia, Bwana anazichukua, anaondoa huzuni zako. Natamka kama nabii wa Bwana, kama ambavyo Samuel alivyomwambia, nenda usiwe na mzima wako tena, na wewe nakwambia tena, Bwana amekupa haja moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Imeshakuwa. Kamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji huo. Kamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji huo. Mama, natamka uzima kuanzia leo. Bwana akuponye mama. Mateso basi, mateso ya chini, maumivu ya mgongo, toweka. Ulcers, toweka, toweka. Bwana arekebishe, Bwana akuponye, pokea uzima. Mama, Mungu amekuponya. Naona uponyaji, amekurehemu, amekurehemu. Unaweza kufanya, usiweze kufanya tena katika jina la Yesu. Kamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Ninatamka uzima juu ya maisha yako kuanzia leo. Magonjwa, afya yako imarike, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Bwana amekuponya katika jina la Yesu. Rapa makarababa rikama mama shatarababa. Ninatamka uzima, uponyaji, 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 pokea, pokea, pokea uzima, pokea uponyaji kuanzia leo. Kila roho zote zilizotumwa juu ya maisha yako ziachie, ziachie, ziachie katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu ambao unahitaji kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya kupokea hela katika jina la Yesu. Natamka pokea kama mtumishi wa Bwana, wale ambao wana kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Wewe unahitaji, pokea hela zako, watu walipe matendo katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nafungua milango ya baraka juu yenu, baraka za Bwana. Kila madhabahu iliyosimamishwa kinyume na wewe tunavunja, tunaharibu, tunang'oa kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu ziachie. Nyanyua mikono yako juu, mpigie Bwana makofi, mwambie Bwana asante. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, sema amina. Pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea kuanzia leo kile kilichokuzuia kimeachia. Haleluya, amen. Nisikilize, nisikilize. Bwana sio mtu aseme uongo. Nasema tena, Bwana sio mtu aseme uongo. Sema amina kwa nguvu. Mungu sio mtu aseme uongo. Wewe ulikuja hapa mbele umepokea. Haleluya. Piga tena shangwe, asante mtandaoni.